Watu 12 wameripotiwa kufariki kwenye ajali mbili tofauti katika kaunti za Garissa na Machakos. Katika kisa cha kwanza, watu 10 walifariki baada ya basi walimokuwa kugonga trela lililokuwa limeegeshwa kwenye barabara kuu ya Garissa kuelekea Mwingi. Na huko Kangundo, kaunti ya Machakos, mama na mwanawe walifariki baada ya kukanyagwa na trela.
Ulikuwa usiku wa huzuni, usiku uliodai uhai wa wasafiri wengi, ajali baada ya nyingine zikishuhudiwa maeneo mbalimbali. Mwendo wa saa 7:30 hivi katika barabara ya Garissa kuelekea Mwingi, mabaki ya basi hili yanahadithia uhalisia wa mambo yalivyokuwa baada ya ajali iliyomaliza uhai wa wasafiri 10. Basi hilo lilikuwa la kampuni ya Al-Mukaram, basi ambalo lilikuwa limebeba abiria takriban 50, majeruhi wakikimbizwa katika hospitali zilizokuwa karibu. Katika kaunti ya Machakos, mwendo wa saa 2 usiku, mama huyu alisalia kupigwa na butwaa baada ya kushuhudiwa mama na mwanawe waliokanyagwa na trela hili, huzuni ikihanikiza kote. Mzee huyu Jeff Mulala ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya Kangundo akisalia na masikitiko makubwa. Familia yake ilikuwa imetoka mjini Kangundo pale walipopata ajali.
Ile kitu imetokea this moment venye tunaongea imetushtua. Mama amepotea, bibi ya mtoto amepotea, familia mzima sasa imebaki mzee peke yake. Imagine ingekuwa ni wewe.
Jana tulipoteza mwingine pale hivi mbele. Wakati unapita huyo mtu anakutupia ngari, anaepa shimo. Atambui kama wewe ni binadamu na unatembea na barabara.
Inaarifiwa mwendeshaji wa bodaboda aliyekuwa amebeba mama huyo na bintiye alijaribu kulipita trela hile pale pikipiki hiyo ilipoteleza na kuanguka. Alikimbilia uhai wake na kuwacha mama na mwanawe ambao walikanyagwa.
Tunalia barabara kila wakati, hatuoni mambo inafanyika. Ya leo ndio imeshtua watu kabisa. Mtoto anatoka shule ako na mamake, wameishia hapa hapa. Wale wanaoshughulika na mabarabara waangalie barabara ya kutoka Kangundo kwenda Mwala ni mbaya mbaya tena sana.
Mwenzetu ambaye ni mama na mtoto wake wameaga, walikanyagwa kichwa, kumaanisha kuwa hawakuwa na fursa nyingine kuishi.
Viongozi wa eneo hili wanapaswa kutengeneza na kujali wananchi venye inastahili, kwa sababu wananchi ndio waliwaweka kwa viti ambavyo wanatumia kwa wakati huu.
Michael Lathinya, runinga ya Citizen.